Mwambia, sina tunawaga na
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani? Sasa ni mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye akiwa sawa. Nimekuja naye goja go.
Niachilie. Niachilie.
Achana na mama, si umempiga.
Si ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Si umempiga.
Sasa ona. Tumwekelee kwa kiti dadi.
Sasa ona mambo yenye unaletea mama.
Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera mmekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Ati unasemaje? Kai, kai, sawa. Sasa sikuwa nimemuona. Focus, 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 focus. Focus, focus, focus. Yeah. I think hawezi ona wife yake, si ndio? Sawa, sawa, sawa. Rudisha, rudisha na huku, rudisha na huku asijue tuna record. Habari mister. Ah, umekuwaje mzee?
Uko fiti? What about you?
Yes. Hata mimi niko poa.
Okay.
Yeah. Yes.
Umefika?
Hii nimeamua nikuite mzee kwa sababu kuna mambo unajua haikuenda vizuri kwa studio.
Mhm. Yeah, exactly.
Yeah.
Mhm.
Na sijui kama ni poa tuyaongelee kiasi. Juu nimeona pia kwa simu manzee umejam sana.
Mhm. Unajua shida?
Lakini umeniweka mzee, unajua tulikuwa tumeagree utafika saa 6, umefika saa 7:30 wallahi.
No, I have some things to sort out, eh? Na umeniita out of respect I've decided to come back again.
You have decided to come back.
Lakini kuna mambo ilifanyika. One thing nilikuambia, mimi sitaki mahali kuna vurugu. That is what I said.
Eh.
Nilikuambia hivyo, that's why I walked out na nikaenda. Kwa sababu mimi mambo mingi sipendi.
Upendi.
Kwa sababu mimi ni mtu wa biashara.
Ni kweli.
Mimi ni mtu anafanya biashara, ukitaka kuniharibia jina ni hizo maneno sasa ya furugu na pig.
Lakini si nilikuuliza swali moja mzee, haukutaka kuniambia. Si unasema tu mimi niliuziwa shamba na mtu fulani na tukanafanya this agreement.
But let me ask you.
Director nipatishie na maji yangu.
Acha nikuulize.
Eh. Mimi nilikuuliza
Hiyo shamba ni mimi nilinunua. Okay? The title deed is mine.
Okay.
The money that was used ilikuwa yangu.
Eh, true.
Sasa wewe unataka kujua mwenye aliniuzia wa nini? Why do you want to know that?
Okay, ile kitu nafanya.
Na hata hiyo si kitu yenye nimekujia huku.
Unajua hapa kuna claim. Unajua claim hata kotini most of the time tunaangalianga, wanaangalianga the claim.
Hapana.
Ana claim nini? Kuna watu ambao wana claim ambao ulinunua hiyo shamba illegally. So mi naona ni poa manze. Kama ni poa utuambie ukweli, tuambie shamba ni kweli mi niliuziwa na huyu na huyu na tukafanya this kind of, na nikakwambia pia mzee, nilikwambia ukitaka hii mambo ikuwe rahisi.
Lakini that is my property. That is my property.
Yeah.
Huu ni nani? Unafanya nini huku?
Acha kuuliza mimi ni nani.
Nauliza unafanya nini huku?
Mimi nimekuja kukutafuta.
Na wewe nilikwambia, I told you very well.
Mimi nimekuja kukutafuta.
Mzee, si utulie, tulia, wacha tuongee hii maneno.
Nilikwambia vizuri. Wewe umekuja huku kufanya nini? Ni nini umekosa?
Nimekuja kukutafuta.
Ni nini umekosa?
Hiyo story nasikia, unieleze,
Story ya nini?
Mzee,
Ni story ya nini?
nisikie vizuri, nielezee, unielezee.
Wewe nilikwambia. Sasa angalia ile maneno tena umeanza kuniletea hapa.
Nielezee, unielezee.
And I told you, nilikwambia vizuri sana. I
hapana
Unielezee.
just told you very well.
mzee, wacha na mimi sasa.
Babu zingi, wewe hebu kwanza toka hapa.
Hapana, hapana,
Ni nini
Mzee, sasa shida
hapana,
umekuja kufanya nini?
ni tulia
hapana,
Umekuja kufanya nini ndio
mzee.
hapana,
Sasa unajua kitu
nakuuliza?
hapana, hapana.
What are you doing here? Ni nini unakuja kufanya huku?
Kuja unielezee, kuja unielezee
No, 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 no. Wewe,
mzee, sasa shida ni nini?
hiyo story nasikia.
hapana.
Drama ni ya nini sasa?
Ah, no
Tulia,
Kuja, hapana.
way. Wewe nilikwambia ulikuwa unaniitia hii ujinga?
kuna kitu nataka nikwambie. Hapana mzee, mimi nataka tuongee.
Huu ndo ulikuwa unaniitia?
Imagine wife yako ndiye amekuja studio.
Nimekuuliza, nakuja ku studio kukutafuta kwa nini? Na nilikwambia those things usiweke kwa media, uliweka.
Kwani mimi si bodi yako, si bibi yako, mimi si bibi yako.
Hebu nyamaza, hebu kwanza nyamaza wewe. Wewe kwanza siongei na wewe. Sijui ni nini unafanya huku na sijui nani amemleta huyu. Umemleta hapa wa nini?
We
Ni wa nini, ni nini anakuja kufanya huku? Wewe ni nini unakujia huku?
Nataka nisikie hiyo story nasikia.
Wewe hauna namba yangu ya simu ungepiga ungenitafuta kwenye niko.
Hapana, huchukui simu, huchukui simu yangu.
mzee,
Unajua
Kutoka Saturday, wewe ni pesa,
keti hapa tuongee.
unanikosea heshima.
Naelewa na ndio maana na
pesa ni pesa
Unajua unanikosea heshima.
apologize. Na I am apologizing.
unatumanga, pesa ni pesa unatumanga, unatuma pesa na unieleze.
Unajua you are destroying my image. Unakuja kuniweka kona wewe. Hebu kwanza huyu atoke aende kama tunakongea na wewe. You need to go.
Hebu keti hapa mzee. Kuna mambo nataka tuongee.
Hapana, what are you discussing? In fact hata sikataka hapa, nitakaa hapa tuongee nini? I'm not discussing anything with you. Kwanza wewe urudi nyumbani. Urudi nyumbani ndio nimesema.
Sirudi kabla, ni lazima nisikie hiyo maneno unielezee.
Hiyo maneno gani?
Ni maneno nasikia na nimeona kwa TV.
Haugenitafuta.
Ni lazima unielezee.
Ungekaa huko uningoje nikuje uniulize hizo maneno.
Ah, ukujangi kwa nyumba, ukujangi kwa nyumba, ukujangi, ukujangi, ukujangi.
Hapana, si maneno ukuje wewe na wewe ni story gani unaniletea huku?
Ni pesa tu unatumanga, ni pesa tu unatumanga.
What are you, pesa si unapatanga?
Ah, nimepatanga lakini nataka unielezee hiyo story nasikianga.
What are you doing here?
Mzee tulia.
Nataka unielezee.
Mimi nataka tuongee hii maneno. Is this your wife? Huu unamjua?
Hiyo nonsense unataka kuniletea hiyo nonsense.
Kama haumjui si useme haumjui. Huyu ndiye bwana yako huyu?
Eh, si ni yeye na si yako ushago kwanza unakuja kufanya nini huku?
Ni bwana yangu, ni bwana yangu, ni bwana yangu, ni bwana yangu. Ananikana kwa nini saa hii?
What a shame.
Ni bwana yangu, ni bwana yangu.
Mzee, si uketi chini tuongee tusikie anataka nini.
Tunaongea nini? The first place, what are we talking and what are we discussing about huyu akiwa?
Okay, just sit down we talk.
Tujue anataka nini. Unajua?
Msiniwastie time. I don't have time to waste with you guys.
Yeah. Kalia, kalia hapa, kalia hapa.
Sina wakati wa kupoteza na nyinyi.
Kalia hapa, madam. Yes, uliniambia nikutafutie bwana yako. Ndiye huyu.
Eh, ni yeye.
Mwambie venye ulikuwa unataka kumwambia. Shika simu. Ongea na yeye.
Baba Jane, nataka unielezee hiyo story nilisikia, unielezee ni nini mbaya inaendelea. Juu hata kwa nyumba hukujangi, ni pesa tu unatumanga. Unielezee na ulienda wapi?
Sasa hebu nikuulize. Kwanza uniambie ni nini umekujia huku? Ni chakula umekosa, ni pesa umekosa, ni watoto hawakai vizuri ama ni nini umekujia hapa?
Hata kama pesa si issue kuliko nikuone tu, nikuone tu, nikuone na nisikie.
Ninataka kujua ni nini. Hapana. Nataka wewe unataka kukuja, hebu kwanza wewe hizi vitu sitaki kuziona hapa.
Na nisikie vile niliona.
I don't want to see these things. I don't want to see these things.
Hiyo shamba nasikia mambo ya shamba, nataka nijue.
Na msinikoshe heshima by the way, nisiharibu vitu zako.
Nijue mambo ya shamba, nataka nijue mambo ya shamba, nataka nijue hiyo mambo ya shamba nasikia.
Shamba gani? Wewe uko kwa shamba, wewe uko na kwenye unaishi.
Na hiyo hata mambo ya gari, mi sijui mambo ya gari na mambo ya nini ya shamba mi sijui.
Wewe uko na mahali kwenye unaishi.
Nakaa lakini nataka nijue hiyo mambo ya shamba.
Shamba gani? Wewe
Shamba hiyo niliona na nikasikia hivyo hivyo, nataka unielezee.
sasa ni hebu nikuulize swali moja. Wewe ni nini umekosa? Ni shamba umekosa nyumbani? Ni chakula umekosa? Ni watoto hawasomi? Ama ni nini wewe umekosa ndio ukuje hapa? Pesa nakutumianga ama sikutumiangi?
Hata kama pesa unatuma, nataka nikuone na nisikie unielezee kwa nini ulienda wapi, ulienda wapi, ulienda wapi, ulienda wapi.
Ni nini ingine yenye unataka? Nikuelezee nini? Unaona hawa wenye unatafuta? Hawa wenye umetafuta ndio watakuelezea hiyo kitu unataka kujua.
Hapana, wewe ndio utanielezea. Na ndio niliona nikuje nikutafute.
Sasa hapa ndio unataka nikuelezee.
Nataka ndio
Hapa ndio unataka kujulia.
nijulie hapa.
Madamu, keti pale msikizane. Keti kwa hiyo.
Hakuna kitu unakuja hata usinikaribie, kaa huko.
Nitakaa karibu na wewe. Nitakaa na wewe karibu.
Hakuna kitu mimi nimekuja hapa.
Unielezee hiyo mastori nilisikia hiyo mambo, nilisikia hiyo mambo.
Unaona hii ujinga mimi nimesema sitakuja kufanya hapa tena. Wewe rudi nyumbani, nitakuja tuongee.
Nilisikia sirudi, ni lazima uniambie mpaka hiyo nilisikia ati sijui nini bado nini mambo ya mama Charity nini nini mnang'ang'ania na huyo Charity sijui nini.
Hivyo ndio nimesema.
Nataka unielezee.
Sasa mambo ya Mama Charity imetokea wapi tena?
Naona kuna mahali mnakuwa na yeye. Ni unielezee vizuri, unielezee vizuri.
Mambo ya Mama Charity tena imetoka wapi?
Kwani Baba Jane ulichange na sijui.
Wewe Dave nikuulize. Sasa tena umeanza kuniletea story sasa zimeanza kuzunguka zunguka.
Hmm? Baba Jane ulichange, si vile nilikuwa nakujua, si vile nakuwa nakujua.
What did I tell you? I told you kama hii kitu isiniharibie image.
Eh?
Isiharibie my image. That is what I told you categorically, nikakwambia mimi sitaki hii mambo ianze kuniharibia.
Hapana, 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 hapana.
Sasa umeanza kufanya nini hapa?
Ni lazima unielezee, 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 nielezee.
Umeanza kuleta huo sasa huyu anakuja kufanya nini huku?
Mzee, simuongee na your wife msikizane.
She has to go back.
Nielezee, nielezee, nielezee.
Nitaenda huko nyumbani, tutaenda kuongea nyumbani lakini si hapa.
Tutaongelea hapa, unielezee vizuri na hiyo mambo ya saba na hiyo gari naona. Yaani Baba Jane unaweza nifanya hivyo na tukue na wewe miaka hiyo yote tunakaa na wewe unanifichanga mambo.
Wewe unataka wewe nikuulize, nimekuuliza swali, nimekuuliza swali moja. I've asked you a very polite question. Uniambie kitu ya kwanza. Ni shamba hauna nyumbani?
Shamba niko nayo lakini but nataka nikuwe na kuona.
Hapana, nimekuuliza swali. Hebu unijibu ndio tusikizane na wewe.
Kwa nini ulichange ukakataa kukuja Saturday Saturday?
Mimi niko busy, mimi nafanyanga biashara.
Pesa ndio unatumanga, pesa ndio unatumanga.
Hebu nikuulize hiyo pesa inatokanga wapi?
Hata kama inatokanga kwa mahali unafanyanga job, lakini lazima niwe na kuona.
Lazima nifanye kazi.
Kwani ulipata mtu mwingine na unielezei?
Mtu mwingine.
Huyo unasikia mabani sijui mama nini sijui nani huyo mna nataka kwanza nataka nimjue vizuri, nimjue vizuri hata hiyo mambo ya shamba munielezee.
Sasa mambo ya shamba umekuja, hebu nikuulize swali ya kwanza.
Munielezee mkiwa na yeye, munielezee mkiwa na yeye.
We Dave, acha nikuulize. Ulichukua mambo yangu ukaenda kuweka kwa media, si ndio? Sasa si unaona ile mambo inazaa? Sasa si unaona ile mambo inazaa?
Hakuna mambo imezaa, hakuna, wewe ndio umeleta hii yote.
Eh? Ni wewe naongeresha kijana.
Ni wewe umeleta hii yote.
Unaona zile mambo imezaa?
Unajua ile kitu imezaa ni si ati imezaa kitu baya. Ni wife anataka tu kujua ukweli.
Huyu anakaanga nyumbani Murang'a, huko Kagema.
Si muongee na msikizane.
Amekuja huku kufanya nini? Ile kitu anakuja kutafuta hapa hakuna kitu atapata. Na mimi hautakuja hapa, mtakuja hapa kuniaibisha mbele ya watu ati nianze kuongea mambo yangu private.
Hakuna kuhaibisha, hakuna kuhaibisha, hakuna kuhaibisha, hakuna kuhaibisha Baba Jane.
My private life cannot be exposed.
Ulienda na huwezi kunielezea ulienda wapi ama kuli happen aje.
Ni nini unakosanga ndio nimekuuliza?
Si ni lazima pesa si nini, hata kama unanitumia pesa ni lazima wewe ukituma pesa ni lazima nikuone.
Swali ni nini unakosanga? Nikujage nyumbani bila pesa? Mnataka nikuje nyumbani bila pesa munikule?
Pesa si ati nini nini, hapana.
Ama watoto wasomage na nini?
Si shamba ulinunua, na kwa nini shamba ulinunua na huwezi nielezea? Gari uko naye na huwezi nielezea.
Shamba ya wewe.
Kwa nini unanifichanga mambo mingi, unanifichanga mambo mingi na tuko na wewe kwa nyumba?
Na ati uko bwana yangu. Unielezee haki, haki Baba Jane.
Shamba nimekuambia shamba ni yangu, ni mimi nilinunua, na ile hata zile nimenunua zingine haujui.
Si ungeniambia haki, unaweza nifanyia hiyo yote na huwezi niambia.
Na si lazima ujue kila kitu. Ile mahali unaishi,
Hiyo yote huwezi nielezea, huwezi nielezea na tukati na mimi ni bibi yako na wewe uko bwana yangu. Si unielezee haki tafadhali. Lakini ile maombi niliomba,
ambia huyu akuelezee.
haki maombi ile niliomba, najua utanielezea, najua utanielezea.
Mwambie akuelezee kwa sababu umekuja kumtafuta akusaidie, mwambie akusaidie.
Ile maombi niliomba, najua utanielezea.
Mwambie akusaidie. Hakuna kitu tunaongelelea.
Najua hiyo maombi niliomba, najua utaniambia ukweli.
Hakuna kitu tunaongelelea hapa. Senior Dave, nimekwambia hakuna kitu mimi nakuja kuongelea hapa.
Utaniambia ukweli.
And that is what I told you.
Mi najua, niliomba Mungu, niliomba Mungu, niliomba Mungu, niliomba Mungu, niliomba Mungu.
Shamba ni yangu, ni mimi nilinunua tu kununua na mtu. Si pesa yake nilichukua ama nikauza shamba huko nyumbani nikakuja kununua shamba. Shamba ni mimi nilinunua na pesa yangu. And that land is mine and I own it.
Hata kama ulinunua na pesa yako, ni lazima unielezee juu ni mimi bibi yako, hutaona bibi mwingine, ni mimi bibi yako, ni lazima unielezee mambo ya shamba, uniambie ulinunua shamba fulani, na waelezee watoto tulinunua shamba yetu hivyo hivyo.
Hakuna kitu, hakuna maneno naelezea. Nothing. Shamba ni yangu. Shamba ni yangu. Nimesema wakati nitataka mjue mambo ya shamba nitawaonyesha.
Gari, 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 uniambie mambo ya gari hiyo nilisikia. Kwa nini unanifichaga na tena niko bibi yako? Mtu anafichaga bibi yake hivyo mambo haki. Baba Jane.
Shamba ni yangu na wakati nitataka mjue properties zenye niko nazo nitawaonyesha.
Kwani unipendi? Kwani unipendi? Kwani unipendi?
Sikubedi unafanya nini kwangu na watoto?
Kwani unipendi? Unipendi?
What are you doing there?
Unipendi? Kama ulienda pesa ndio unatumanga. Saba unanunua gari umenunua na huwezi nielezea na tuko na wewe kwa nyumba. Ni nini baya? Ni nini baya Baba Jane haki?
Wewe nimekuuliza shida ni gari, shida ni shamba ama shida ni wewe ukose kitu?
Ni nini baya?
Hakuna kitu unakosa. Mimi nafanya biashara na sacrifice na matumia pesa, watoto wamesoma, wengine wamemaliza shule na kutumia pesa, sio mwingine amemaliza. Si pesa natumanga, si amesoma.
Hata kama amemaliza, watoto wanataka kuona baba yao, watoto wanataka kuona baba yao.
Kwani umenikosa kwa muda gani? Miezi 2 peke yake ndio unakuja kuongelelea hapa.
Miezi 2, miezi 2 ni lazima nikutafute, nikutafute, ni lazima nikutafute juu mimi najua.
Nilikuwa kutafuta basi, nimekuambia nilikuwa ninaenda kutafuta. Na hii maneno ulitoa wapi? Hii maneno ya shamba sijui na nini?
Mimi nilionea mambo kwa TV, niliona hiyo mambo kwa TV na nikataka nijue vizuri kunaenda aje, nijue ni kunaenda aje.
Na huja na wewe kijana nikakwambia usiende kuniexpose kwa media. Nilikwambia kwa sababu sasa hii mambo imeanza kuzalika hapa, nitafanya nini? Ama ulikuwa na hoja ya kuniharibia familia?
Hakuna familia unaharibiwa, wewe ndio unaharibu juu unanificha kitu.
Dave, ni wewe naongea na wewe.
Mtu ni kuambia bibi yake ukweli.
Mzee, si nimuongee msikizane. Sasa mimi nimekuletea bibi yako juu kuna venye yako
Mtu bibi ni kuambia mtu ukweli.
Okay, umemleta hapa
uncomfortable.
Niambie
afanye nini?
Au umjibu
ukweli, niambie
Ama
maswali.
ukweli.
nikupee?
Si umsikize.
Nikupee yeye?
Kwanza msikize, msikize.
Nikuulize nikupee yeye?
Sitaki kuingilia mambo yenu. Mimi nataka msikizane.
Mimi nimekuuliza nikupee yeye? Nikupee yeye?
Anipe kwa anipe, si ako na bibi yake, wewe ndio bwana yangu, wewe ndio bwana yangu, wewe ndio bwana yangu, wewe ndio bwana yangu.
Mimi sitaki, hebu kwanza wewe nyamaza, wewe kwanza nyamaza wewe. Wewe nyamaza.
Mimi sijui bwana mwingine. Na ndio nataka unielezee vizuri, lakini ile maombi niliomba utanielezea.
Nimekuambia kwanza unyamaze.
Najua Mungu atafungua njia na utanielezea vile ilienda ukanunua shamba, mambo ya gari, juu mimi sijui. Aki Baba Jane, unaweza nifanya hivyo na mimi ndio bibi yako. Tunakaa nawe miaka hiyo yote na huwezi nielezea.
Shamba nimekuambia ni yangu, wakati nataka mjue mahali iko na iko wapi na ile kitu property nimenunua nikitaka mjue mtajua. Lakini saa hii hiyo shamba hautaenda kuikula. Mimi mkenye nakupatia hiyo ikutoshe hivyo. Ile nakutumia ikutoshe kwa sababu uko na shamba yako nyumbani, uko na kila kitu, watoto wamesoma, wanamaliza shule.
Hapana, hapana, mtu anaonyeshaga bibi yake, mtu anaonyeshaga bibi yake mambo yake, anamwambia hii ni shamba yetu, hii ni nini.
Ni nini ingine unataka? Unakuja kunifuata hapa, unakuja kunifuata kwa huyu mtu kwa nini? Na kama sitaki ujue, wewe ukinipata zile vitu ulinipata nazo sisi ndizo unajua.
Hapana, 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 ni lazima uniambie kila kitu kinaendelea.
Hizo zingine nanunua ni mimi nafanyanga kazi yangu kununua. Si lazima usikuje hapa kuzisitiza.
Juu uliniambia tukuje tufanye nini, tupange nini, tufanye mambo ya family, tukafanya mambo ya shamba, tukafanya nini. Sasa nataka hiyo nini mambo ya shamba unielezee vizuri.
Hakuna kitu mimi ambacho nakuelezea.
Juu nataka nijue, niambie.
Hiyo itafika wakati wangu wa kukuambia ndio utajua.
Badala niwe nasikia na huko nje, unielezee we mwenyewe, unielezee we mwenyewe.
Ah. Hata wewe umekuja kunisubua wewe.
Hakuna kukusubua, ni sitaenda, sitaenda mpaka nijue huyo Mama Charity ni nani kwako juu kama mnahusiana na yeye hiyo shamba, nataka nijue, nataka nijue.
Umekuja kunisubua na utaenda. Nimekuambia umekuja kunisubua na unyamaze. Kuna kitu tunakuja Mama Charity na yeye amekuwa nini? Mama Charity na yeye ni nani?
Mimi sijui, nataka nijue. Kama ulioa mwingine uniambie. Juu ni kama yeye anajua mambo ya shamba.
Mama Charity unamleta hapa kwa hii discussion ya nini? Mimi hata simjui. Mimi simjui.
Hivyo sijui ni nini unakuja kuniletea hapa kuniambia mambo ya Mama Charity sijui ya nini.
Hapana, Baba Jeni, Baba Jeni, Baba Jeni, lazima unielezee, unielezee vizuri, unielezee vizuri haki.
Hapana. Kuna kitu ambacho nakuelezea. Ukae uende nyumbani, ukae na amani vile ulikuwa unakaa, uachane na mimi na niendelee na maisha nyumbani, nitakuja kukuelezea huko.
Sitarudi, sitarudi, sitarudi. Ni lazima unielezee, ni lazima unielezee.
Kuja kukuelezea huko, lakini sasa usinisumbue akili hata kidogo.
Nielezee mambo ya shamba, unielezee mambo ya shamba na gari, mambo ya gari niache kusikia mambo ingine na huko.
In fact hata sifai kukuwa nimekaa hapa. Sifai.
Kama unajua, kama siendi kama hujaniambia na unielezee mambo ya baka ya shamba na huyo mama nini, huyo mama mko na yeye ni mgani, huyo mama sijui,
Unajua mimi nimekuambia utaenda nyumbani. Wewe unajua huo mama? Wewe unamjua?
simjui, nataka nimjue, nataka nimjue anielezee mambo ya shamba.
Nishaikuletea hapo. Wewe uko na shamba yako? Wewe uko na shamba yako nyumbani?
Niko nayo lakini but umenielezea vile ulinunua.
Sasa nimesema utoke uende nyumbani, hivyo ndo nimesema.
Hapana, hapana, siendi, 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 siendi Baba Jane, siendi, siendi Baba Jane, siendi, siendi Baba Jane, Baba Jane mi siendi.
Na hapa sitakaa na wewe tena tukiongea, sijui ni nini tunaongelelea. Na usikuje kuniletea kichwa gumu yako hapa. Hivyo ndo nimesema. Hiyo kichwa gumu yako usikuje kuniletea hapa. Hivyo ndo nimesema.
Ni lazima unielezee kama ulioa mwingine, unielezee mambo ya shamba, unielezee mpaka gari, unielezee.
Hizo ni vitu zangu. Those are my things.
Hata kama ni zako, ni zetu na mimi na wewe ni zetu, ni zetu na mimi na wewe.
Hizo ni vitu zangu. Nimekuambia hizo ni vitu zangu, si zako. Unasikia? Sijui kama unanisikiza vizuri.
Nakusikia, nakusikia, nakusikia.
Sijui kama I think akili yako iko salama na kichwa yako iko sawa.
Niko sawa, niko sawa, niko sawa hivi, niko sawa, lakini ni lazima unielezee.
Hebu tigiza kichwa yako hivi. Hebu nikuulize, kuna pesa yako natumianga?
Kwa nini unafanya mambo na huwezi nielezea?
Kuna pesa yako natumianga?
Kwa nini unafanya mambo na huwezi nielezea? Ni lazima mtu kama ako na bibi, ni ukuje
Tebu acha nikuulize, kuna mtu mwingine anakuweka maisha mazuri kama yenye nimekuweka?
mtu anakuja naambia bibi yake hivi hivi, nilinunua shamba mahali, nilinunua gari mahali, lakini wewe huwezi niambia, huwezi niambia.
Na mimi nimekuambia urudi nyumbani, nitakuja tuongee. Na usikuje nimesema usikuje kuniletea mambo hapa.
Sitarudi, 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 nakwambia sitarudi, sitarudi, nakwambia sitarudi, sitarudi mpaka nijue mambo ya shamba, mpaka nijue mpaka mambo ya shamba.
Usikuje kuniletea vurugu hapa. Hivyo ndo nimesema. Usianze kunililia lilia hapa. Usianze kunililia lilia, okay?
Ni lazima nijue mambo ya shamba, ni lazima nijue mambo ya shamba.
Nimekwambia usianze kunililia lilia hapa. Sijui unanilia nini? Nini umekosa?
Mambo ya shamba ni lazima nijue na gari na huyo mama Charity ni mgani huyo mna sijui nini nini.
Shamba gani?
Nataka nijue kwanza huyo mama Charity.
Nimekuuliza kwanza, unaanza unanitajia Mama Charity. Mshaisikia nikikuwa na mwanamke mwingine?
Kwani ulioa na sijui? Kwani ulioa na sijui?
Wewe usinikule kichwa hata wewe.
Mi hakuna kichwa na kukula, hakuna kichwa na kukula.
Nimesema sasa, nimesema my word is final. Wewe ni bibi yangu, mimi ndio nafaa kusema. And my word is final. Na akili yako isikie vizuri vile nakwambia.
Mi niko sawa, mi niko sawa, mimi niko sawa, mi niko sawa, mimi niko sawa.
I don't know whether you're listening to me. Nimesema saa hii uko na pesa ya kwenda nyumbani.
Nataka sina pesa, sina pesa.
Nitakupatia, nataka nikupatie fare urudi nyumbani na staki mambo mingi.
Sikuachi, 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 sikuachi. Nataka turudi na wewe kwa nyumba.
Hakuna mahali mimi naenda na wewe. I have my things to sort out.
Sikuachi, sikuachi, nakwambia sikuachi,
It is not
Okay, mzee.
nakuachi.
kuna mambo ya kufikiria.
Madam, keti hapa tu jaribu kutatua hii maneno kwa sababu ni kama inapiga mwamba. Mzee, this is your wife, man. Na mmekuwa naye na watoto watatu. Please, have a respect to her. Mpe respect tafadhali.
Ni nini anakosa?
Labda ya tuambie, ni nini unakosa, hebu tuambie.
Okay, hebu nikuulize, unataka nikuachie yeye ukae na yeye ama unataka aje?
Mi nataka muongee juu,
I told you kitu ya kuharibu my destroy. Hata yeye anaweza muacha. Kwani ni kesho?
usijaribu kumwacha. Kwa nini umwache?
Kwani ni kesho?
Unaniacha juu unajua uko na mwingine ndio unaonanga hukujangi kwa nyumba, si ndio? Si ndio?
Wewe umekuja huku kufanya nini? Wewe si nimekukanya kuniongeresha hivyo unaniongeresha wewe.
Mimi nimekuja juu nilikuwa nataka nijue hiyo mambo ya shamba.
Nimekukanya kuniongeresha tena wewe. Mimi siongei na wewe.
Nilikuwa nataka nijue hiyo mambo ya shamba, nasikia na gari, nasikia na uwezi niambia.
Kuna kitu naongea. Na nimekuambia siongei na wewe.
Nataka unielezee.
Gari tumenunua na wewe.
Na lazima hata kama tununue niko kwako kwa nyumba na ni lazima unielezee kila kitu.
Hiyo shamba tumenunua na wewe. Wewe kuna kazi unafanyanga? Kuna kazi unafanyanga wewe?
Niko kwako kwa nyumba na ni lazima unielezee kila kitu.
Sasa kutoka leo, na nimekuambia kutoka leo uende uchukue utokake kwa nyumba uende utafute kama wanawake wengine hata wewe. Na usinikule kichwa wewe.
Hakuna kichwa na kukura, hakuna kichwa na kukura, hakuna kichwa na kukura, hakuna kichwa na kukura, hakuna kukuaibisha, hakuna, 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 hakuna.
Nimekuweka vizuri sana alafu unakuja hapa kuniambia sijui unakuja hapa kuniaibisha. Mnashikana na huyu mtu ndio mkuje hapa mniharibie jina, si ndio? Wewe mpango yako ni gani?
Mimi sijakuja ati tukakuharibie na huyu akuharibie, hapana.
Mpango yako ni gani ndio nakuuliza?
Mimi nataka kutengeneza boma yangu.
Wewe kwanza hebu ninyamazie wewe.
Mi nataka muongee kwa sababu wakati munakaa hivyo sifurahi, na kama ni huyu Mama Charity nitakusaidia venye utampata, kwa sababu kumpata ni rahisi.
Unamleta hapa wa nini tena?
Mimi nataka akuje hapa.
Wewe shut up.
Si akuje tutatue hii maneno.
Nimekuambia siongei na wewe tena. Na usijaribu kuniletea kihelele.
Mimi nataka akuje hapa. Akuje hapa anielezee.
Don't you try to.
Nataka akuje hapa anielezee vile labda ni yeye mlichukuana na yeye na sijui, na ndio unaonanga hukujangi kwa nyumba, na ndio unaonanga hukujangi kwa nyumba.
Akuelezee nini? Yeye ni wewe mahali uliona kama tuna kitu na yeye.
Kwa nini hukujangi kwa nyumba?
Hebu kwanza ninyamazie wewe.
Kwa nini hukujangi kwa nyumba? Juu ulipatana na mwingine mkanunua shamba na yeye mpaka gari na huwezi nielezea.
Shut up. Nyamaza. Wewe kuna pesa yako imetumika.
Huwa unanifanya hivyo.
Wewe unatafutaga pesa.
Nitakuletea watoto hawa wako, nitakuletea mkulee na hawa shamba Mama Charity.
Enda ulete. Enda ulete.
Madam, siwezi taka ifike hapo ati kwa kuleta watoto kwa sababu si poa hiyo.
Leta, enda walete, kwani ni watoto wadogo sasa hao?
Ah, mzee, angalia what I'm saying. Wacha nijaribu venye nitafanya, ni reach out to Mama Charity akuje.
Wa nini?
Si wife yako anasema anataka kumuona.
Ndio wafanye nini? Kwanza huyu kwanza atoke hapa kama Mama Charity anakuja. Huyu kwanza aende.
Kwa nini yeye atoke?
Sitatoka, sitatoka. Lazima nijue Mama Charity ni mgani na mambo ya shamba mnahusu aje na yeye. Nataka nimjue vizuri, hata kama si yangu.
Shamba ni yako.
Najua wewe uko bwana yangu, najua uko bwana yangu.
Ndio maana nimekuambia kama mimi ni bwana yako utoke hapa uende nyumbani.
Mi siendi, sitaenda, sitaenda, sitaenda.
Kama mimi ni bwana yako, kama huendi mimi si bwana yako. Okay?
Ni lazima nijue Mama Charity mnahusu aje na nini na
We.
Ile kitu utafanya, sitaita Mama Charity pekee.
shamba.
Si unataka kujua hii shida ya shamba inakujia wapi?
Nataka nijue.
Nitawaita wote wakuje.
Sasa ile story ilikuwa hapa imeanza tena. Hivyo ndio mnataka sasa mrudi, turudi mahali tulikuwa, tushinde mahali pamoja. Na nimekuambia tu kwa simu nikakwambia mimi usinitie mambo ya ujinga. Na kama ningejua ni mambo kama haya mimi hata hungeniona hapa. Na kwanza huyu unakuja
Mi bibi yako, mimi bibi yako, mimi Hapana, hapana, hapana.
mimi nimeona uko na mtu mwingine mwenye anaweza kuambia vile utafanya. Umetoka ushago huko unatafuta huyu, ulikuwa unamtafuta wa nini?
Mimi bibi yako, mimi bibi yako.
Haungenigoja huko nikuje?
Najua tunazaa watoto watatu na wewe, sijui mtu mwingine.
Ama ulisikia nimekufa? Wewe ulisikia nimekufa?
Ni lazima nikutafute juu kwa bwana yangu, ni lazima, ni lazima.
Ni mwana yangu.
Ya, ni lazima nikutafute juu bwana yako yangu.
Ungenigoja nyumbani kama mimi ni bwana yako.
Na kama hukujangi na simu uchukuangi, ningekufanya aje? Mi nilikutafuta.
Miezi 2 ndio unaongelelea kuhusu na wenye wanaendaga miaka.
Yes, yes, ninakutafuta juu najua uko bwana yangu.
Hebu usiniongeleshe tena wewe. Shame on you.
Nitakuongelezea, nitakuongelezea juu mi najua naongea na bwana yangu.
So I think the best thing we gonna do right now guys, it is just calling Mama Charity tuone venye itakuwa. Yeye akuje, najua nikimuita atakuja, akuje basi huyu roho yake iridhike, kwa sababu niliwaambia we are trying kuiga mfano wa Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa anaambia watu, mimi napenda pahali kuna amani, na amani ikipatikana, si huyu wife anasema anataka tu kusikia maneno ya Mama Charity ndio ajue kama wako pamoja, kama wayuko pamoja aelezewe hii shamba yenye ilitajwa ni nini. Si mnajua nani wanajua mambo ya shamba. So guys, stay tuned. Wacha tungoje Mama Charity, nimempigia na amesema anakuja. So guys, let us wait her tuone venye itakuwa. So Besta, usiende kwa sababu ukienda tena utaacha magoli mengine hapa kwa studio yenye itakuletea shida.
Magoli ya nini?
Please be patient.
Lakini hiyo ujinga sitaki hapa kuona tena.
Wacha Mama Charity akuje, your wife aridhike.
Hiyo ujinga mnaleta leta hapa.
Si unataka tu kuridhika?
Kwanza
Mi nataka nijue
rudi wewe, huyu
I
ukweli.
arudi nyumbani.
promise to you guys, I will update you what will happen next.
Rudi nyumbani wewe.